Habari za wakati huu ndugu mtazamaji wa TBC1, ni kukaribisha katika wasaa huu adhimu kwa ajili ya kukuletea taarifa mbalimbali zinazolihusu taifa hili. Utakumbuka kwamba taifa hili limejengwa na wazalendo ambao walijitoa kwa jasho na damu, mali zao na kila kitu cha kwao ili kutufikisha hapa tulipo. Na pengine kizazi cha sasa kinafaidi matunda ya waasisi wa taifa hili waliokuwa nyuma ya kupigania uhuru. Leo hii tumemwalika Mzee Dick Malambe. Huyu ni miongoni mwa Watanzania ambao bila shaka wamelitendea taifa hili haki kubwa katika maendeleo. Tutazungumza mambo kadha wa kadha, lakini tukiangalia maswala ya uzalendo, kazi, kujituma pamoja na vitu vingine. Mzee Dick,
Ndio mtangazaji.
habari ya kwako?
Nzuri sana, nzuri sana.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru sana kuwa kwenye TBC leo.
Hapa ndo TBC1 kwenye ukweli na uhakika, na tupo hapa kwa ajili ya kuwapa Watanzania taarifa mbalimbali zinazohusu taifa lao.
Ehe. Nashukuru sana. Shukrani sana. Shukrani sana.
Mzee Dick, ujio wako bila shaka si haba.
Ndio.
Nina imani tutafaidika sana na uwepo wako hapa.
Sawa.
Kwanza nataka kabisa uniambie wewe ni nani, umetoka wapi na kwa nini umekuja hapa?
Mimi ni Mtanzania, mzaliwa wa nchi hii na ni mfanyabiashara, na upande mwingine nashughulika sana na mambo ya kilimo kwa ajili ya maendeleo ya familia yangu na familia ya taifa zima hii. Sababu ninachokitengeneza mimi kama ni shamba, kama ni biashara, mzunguko wake unawafikia wazalendo wa Tanzania na watu wa nchi hii.
Kwa ninavyokuona haraka haraka ni kana kwamba umetumika kwenye taifa hili, pengine kabla ya sina hakika kustaafu mpaka kuingia kwenye shughuli za kilimo na ujasiriamali ambavyo tutakuja kuviangalia baadaye. Nataka uniambie kwanza hili taifa mlikolitoa huko.
Hili taifa tumelitoa mbali sana. Tumelitoa mbali sana kwa sababu gani? Mwalimu Nyerere kwanza alikuwa na msimamo mkubwa sana wa masuala ya ujamaa. Na ujamaa ule ukaleta sifa kwamba ujamaa ni lazima tujitegemee katika kila hali. Sasa katika kujitegemea, Mwalimu akabuni mbinu moja nzuri sana. Kilimo ni uti wa mgongo. Aliona hilo kwamba kilimo ndio uti wa mgongo, na akahama pale akaongezea tena, lazima kilimo kifanyike katika nyanja moja, kiitwe kilimo cha kufa na kupona. Wananchi tulilima sana, tukawa na mashamba. Mashamba yale yakaambukizwa mpaka mashuleni. Mara baada ya kilimo kuambukizwa mpaka mashuleni, likawa ni somo mojawapo ndani ya shule zote. Na sasa mambo ya kilimo aliokuwa anashughulika nayo sana na kutuelekeza kwa maagizo ya Mheshimiwa Mwalimu ni mabwana shamba. Alitayarisha watu wanaitwa mabwana shamba. Mabwana shamba wale walikuwa wanakuja mashuleni, wanaonana na mwalimu mkuu, wanachukua kipindi, shamba la shule lilikuwa limeandaliwa, tunakwenda kufundishwa namna ya kupanda mmea wa pamba, namna ya kupanda mmea wa mahindi kama zao la biashara, pamba na mahindi kama zao la chakula.
Ndio.
Tukazoea sana katika masuala ya kilimo. Tukawa tumejifunza sana kilimo, tukakiona ni kilimo muhimu kweli kweli, na somo lilikuwa likitokea hilo katika madarasa kama elimu yetu sisi, tulikuwa tunaliona somo ni kubwa sana kushinda hata somo la sayansi la sasa hivi. Tulilielewa hilo somo sana kuhusu kilimo. Tumekwenda na hiyo awamu ya Mwalimu
Mpaka anang'atuka.
mpaka anang'atuka, Mwalimu ameng'atuka, akasema na yeye anarudi Butiama akiwa na nguvu za kutosha, kwamba nguvu za kutosha zitumike shambani. Alivong'atuka akiwa shambani, na sisi kule tunalima pamba, tukafanya vitu vyote. Sasa bahati mbaya, au ni naweza nikaita bahati mbaya, tawala zilizofuata ikaonekana kwamba kilimo hiki watu hakichukulii umuhimu sana. Kikarudi chini, kikavia kabisa, kikawa hakina, yani kikashuka chini kabisa.
Kikashuka.
Watu ikawa kwamba mtu anatoka nyumbani kwake hana chakula alichokizalisha kwa mkono wake, Anakwenda kwenye minada, kwenye mitera, anakwenda kununua mahindi, wakati shambani kwake tayari mahindi sasa hayapo. Anakwenda kununua mahindi wakati na mahindi mengine yalikuwa yanaletwa kutoka Kenya, yanauzwa uzwa na badilisha badilisha kati ya mifugo pamoja na chakula hicho. Sasa mwisho tukaenda hivyo hivyo, tabia upungufu pungufu kidogo kuhusu mambo ya chakula tukawa tayari imeshaingia hapo. Watu wakahama kwenye shughuli hiyo sasa ya kwenda kununua mazao, kufanyaje? Maanake sasa huyu mkulima naye mazao ambayo angetakiwa ayauze akawa hana. Sasa kama huna mawazo, huna mazao ambayo wewe una mawazo ya kuyauza upate chochote, lakini wewe umejitahidi tu ukabaki na kilimo kinaitwa pamba. Pamba ambalo lilikuwa sasa ni zao la biashara. Mwalimu wakati amepumzika, bado mabwana shamba sasa nao wakawa wamelegea legea, kwa sababu kiongozi ambaye alikuwa, mimi sijui niseme lugha gani, alikuwa kama amewashikilia, anawalipa na kuwapa mwelekeo kwamba fanya hivi kwa wakulima wangu na kwa watu wangu wazalendo wawe wamekamilika kwenye zao la biashara. Mabwana shamba nao wakawa kama wamelegea mara baada ya mwalimu kupumzika.
Kung'atuka. Nikukatishe hapo mzee Dick Malambe.
Ndio, ndio,
Mimi nilipata faida ya kuzaliwa na kulia kijijini.
ndio mtangazaji,
Kijijini kabisa ambako nyakati hizo hata magari kufika ni shida.
ndio.
Ikija gari ni padri, ni polisi, ni mtihani wa darasa la 7 au kuna tukio fulani ambalo limelazimu gari kuja kijijini.
Good.
Shule zetu zilikuwa au vijijini kule, shule zetu zilikuwa au mwanzo wa kijiji au mwisho wa kijiji, sio katikati ya kijiji.
Hapana, mwanzo na mwisho wa kijiji.
Zilikuwa na maeneo makubwa sana. Kwa hiyo tulipata mashamba hapo, tukawa tunalima mahindi, tunalima migomba, kilimo cha migomba, tunalima pamba. Hali ile mzee, miaka ya 70 mpaka 80 hapa, wakati huo mwalimu yupo na sasa. Lakini tuangalie shule za mjini hazikuwa zinapata fursa kama hizi. Kwa hiyo tulikuwa na matabaka mawili, wanafunzi wa vijijini, wa Tanzania waliozaliwa vijijini na mjini.
Ndio.
Bila shaka walikuwa na matabaka mawili ya uzalishaji mali. Nipe uzoefu wako katika ujana wako ulikosomea na baadaye kuja mjini.
Uzoefu wangu ni kwamba chakula kilikuwa kinatoka shamba kinakuja mjini, na kama sikosei, hata kwa Dar es Salaam kwa sasa hivi unavyoangalia, tangu kipindi cha Mwalimu Nyerere vyakula vingi vinatoka Morogoro, Ifakara, wapi kwenye mashamba vinakuja Kariakoo mjini, na hali kadhalika hata Mwanza vyakula vilikuwa vinatoka Geita, mashamba yalikuwa yanalimwa mihogo ya mahindi, pamba. Sasa Mwalimu alichokifanya kikubwa sana ambacho mimi sintasahau katika umri wangu, ambacho sasa hivi hakipo, hasa ni zao la biashara la pamba. Alitengeneza kitu kimoja kinaitwa magulio ya pamba. Kwa jina lingine nilikuwa nalisikia, sijui ni jina la kizungu hili, ginneries. Ginnery hizi zilikuwa zinaitwa ginnery. Limetengenezwa godauni kubwa sana. Wakulima wa pamba wanalima pamba, wanapeleka mauzo pale, pamba inachambuliwa, inakuja ile safi na ile mbegu mbovu ambayo haistahili kuuzwa, yani kwa grade.
Kwa grade, kwa matabaka.
Kwa matabaka, yani ilikuwa ni grading, wanafanya grading kuhusu pamba. Pamba ile tukaja tukagundua kwamba kumbe inapofika kwenye majineri wananchi wanalipwa hela zao nzuri tu, kama kamfumo ka korosho nilivyoona kwa sasa hivi, lakini kule nyuma yake pamba inafikishwa pale, wanafunga kwenye mafurushi. Nakumbuka hata mimi nilifungiwa furushi moja nikaenda kuuza shilingi 500, 560, nikapata hela ya kwenda shuleni, nilikuwa darasa la 8. 560.
Mwaka gani huo?
Mwaka 66.
Zilikuwa hela nyingi sana, 500.
560, yani nimeona baba amenipa hela nzuri sana, yani ameniambia kwa sababu mmechuma pamba nyingi na imejaa na tunataka kupeleka godown kuuza, ambako sasa ipelekwe tena jini ili kwenda kusagwa upya. Sasa hii pamba hii ndio zao letu la biashara, kauze, mimi sina hela kesha kukupa.
Mzee Dick, ungekutana na waziri wa kilimo sasa hivi, Mheshimiwa Hasunga, ungemwambia nini?
Waziri wa kilimo mimi ningemrudisha kwenye kilimo.
Waziri wa kilimo nisingependa akae pale kama history, kama kumbukumbu za nyuma. Tungepeana mafunzo namna ya kuimarisha kilimo kifanane na kilimo cha kufa na kupona ambacho Mwalimu alituachia maagizo, ambacho kwamba kimesahaulika. Watu sasa hivi kilimo wanakizungumzia mezani, physical watu hawaendi shambani.
Ukiwa na hatua mbili tatu za kulima mchicha na unajiita mkulima.
Ukiona watu mbili hata vitunguu mtu unajiita mkulima, afu wewe sio mkulima, umekwenda Mangola umenunua magunia yako 50 umepakia kwenye gari, we ni mkulima, unaleta Kariakoo unapeleka Mwanza Mabatini pale Kirumba unauza, unaitwa mkulima. Sio kweli. Huyu ni mfanyabiashara wa vitunguu.
Unadhani vitu gani wakulima wanakosa?
Mimi ningependa waziri wa kilimo ama atayarishe utaratibu wapatikane mabwana shamba. Wakishapatikana mabwana shamba, wasukumwe kijijini, wasukumwe vijijini, wasukumwe kila mahali. Hawa watu hela zipo za serikali. Mheshimiwa sasa hivi anasema hela zipo, hatustahili kuitwa maskini, hatustahili tuje tujikute eti tunaambiwa kwamba hatuna chakula. What is that?
Umemgusa mheshimiwa hapa, unanishawishi niulize swali, na nilikuwa nimepanga maswali kadhaa yanayomgusa mheshimiwa.
Ndio.
Namba moja, raia namba moja kwa sama naam.
Mheshimiwa yupi?
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kasi yake katika miaka hii mitano katika sekta mbalimbali kwenye kilimo, unamtumia salamu gani?
Good. Kwenye kilimo Mheshimiwa Rais anajitahidi sana. Anajitahidi sana sana sana, lakini uongozi wa chini ni kwamba sioni kama wanawajibika na kilimo. Mheshimiwa anaongea na nguvu anapeleka, lakini ufuatiliaji ni mdogo sana. Na ufuatiliaji huu naona anaufanya waziri mkuu na rais mwenyewe. Sasa rais kama baba mzee, kiongozi wa taifa, mzazi wetu, aende Iringa, toka aende Mbeya, toka aende Musoma, toka aende Mwanza, aende Geita. Yaani majukumu ameyabeba ni mzigo mzigo. Ndio maana Nyerere alisema Ikulu ni sehemu, yani ukiwa Ikulu ni kama umebeba mzigo fulani. Namhurumia sana rais wetu kwa kazi anazozifanya. Alafu mimi binafsi mimi nampenda sana huyu rais. Kwa sababu huyu rais ndo chanzo cha amani ninavyoona. Yaani tulikuwa na amani kuanzia nyuma hapa, tukiama kwenye mashamba, tukifanyaje, lakini ndo chanzo cha amani. Amani sasa hivi imekithiri. Kama ilikuwa amani namba 2, sasa hivi ukizidisha labda imekuwa mara 4 zaidi mpaka kwenye 8 huko. Yaani amani imekuwa ni kubwa. Majambazi hawapo. Tunalala milango wazi, watu Dar es Salaam hapa joto, watu tunalala uwani kule.
Tuna vibaka tu
Vibaka nao hawapo. Vibaka nao hawapo. Watanzania wameshachemka sana, vibaka hawapo. Wakifanya mchezo kidogo kamtaka moja tayari jeshi la polisi lina habari. Alafu kitu kikubwa kingine, jeshi la polisi kutokana na utawala huyu mheshimiwa Bwana Magufuli hapa, Rais Magufuli, ni kwamba ukitembea hatua 10, iwe saa 8 za usiku, iwe saa 2 za usiku, iwe saa 5 za mchana, utakutana na askari. Hatua 10 ndogo unakutana na askari, na kila askari wa zamani tulikuwa tunaona askari wa trafiki ndio alikuwa mabarabarani, lakini sasa hivi ukigusa kidogo barabara unakutana na askari si chini ya watatu na silaha na pikipiki zao.
na pikipiki zao.
Yani askari ni wengi kiasi ambacho kwamba tunaona amani imezidi sana.
Sasa Mzee Diki, tumeamua kuzungumzia masuala ya kilimo kwa sababu wewe ni mkulima, lakini unaishi Dar es Salaam, unalima wapi?
Ndio mtangazaji. Ndio. Mimi hapa ni mkulima na mashamba yangu Morogoro. Na mashamba yangu Morogoro, na nalima huko, narudi mjini hapa, natengeneza biashara ndogo ndogo kama mjasiriamali ili kukidhi mahitaji ya watoto wangu wanasoma. Nina wajukuu sasa hivi wengine wanasoma. Sasa ukikaa tu useme kwamba serikali itanisaidia, serikali imeshanisaidia tayari, watoto wanasoma bure. Sasa we hata uniform, serikali kuletea uniform za mtoto wako, serikali kununulia shuka kujifunika mtoto wako, ikupe neti. Ni makosa makubwa sana. Watu wengi ndani ya nchi hii wamebweteka, wanangojea kwamba serikali ina huduma zote. Serikali inakupa dawa, serikali inakupa mahospitali, Serikali inakupa askari wa kukulinda wewe, serikali inakupa walimu. Serikali imesema watoto wasome bure kuanzia form 1 mpaka 4. Yaani tumefarijika, hatuwezi kupata rais kama huyu.
Mzee Dick, tukiangalia kwenye masuala ya kilimo, asilimia kubwa ya wakulima wako vijijini.
Ndio. Ndio.
Ni wapi ambapo naona Mheshimiwa Rais hajawashika watu wa vijijini kwenye masuala ya kilimo?
Hakuna sehemu ambayo hajashika kwa sababu ameongea na hela anapeleka huko. Kwa mfano labda nitoe mfano mmoja.
Upatikanaji wa ruzuku za pembejeo, mbegu bora, wataalamu wa kilimo wale.
Pembejeo, ndicho nachokitaka kukizungumza. Nimesema kwamba unajua rais yeye anapeleka nguvu kwa kuonana na wananchi na kuwahamasisha na kuwaelekeza na kuwapa maangalizo, lakini the way how ni kwamba viongozi wa chini yake ndio wanastahili kutoa kwamba hawa watu wataalamu wa kilimo, mabwana shamba, idara ya kilimo wateuliwe wapelekwe huko. Sasa waje wampe rais kwamba Mheshimiwa, hela umeweka huko, irrigation inafanyika, mabwawa amechimba huko, visima vimechimbwa huko, maji kila mahali. Sasa rais kweli kama atachukua mbegu aende kufundisha watu kupanda mbegu za pamba, kwa kweli sioni kama inakuja.
Tuzungumzie msimamo wa Mheshimiwa Rais, watu wafanye kazi.
Ndio.
Sitampa mtu chakula kwa sababu ana njaa. Hii ni nukuu sasa na mnukuu Mheshimiwa Rais. Kwa sababu ukiwazoesha watu kuwapa chakula kila siku hawatafanya kazi.
Ndio.
Unadhani kwamba kwa mashirika kama Jeshi la Kujenga Taifa utakuwa umepita wewe, wamekuwa wazalishaji wakubwa sana wa chakula, lakini pia Jeshi la Magereza nalo lina wafungwa ambao walipaswa kufanya kazi ili wasilishwe tu na hela za wananchi, wafanye kazi, walime chakula chao na nini. Unatuambiaje juu ya taasisi hizi kubwa ambazo zina rasilimali watu wa kufanya kazi?
Mtangazaji, na mimi tena umenigusa sana kwa sababu nia na madhumuni mimi kukaa ndani ya meza hii kuzungumzia kilimo cha kufa na kupona, kama serikali imekiweka vizuri ndani ya Wizara ya Kilimo na waziri yupo wa kilimo, ajaribu kuunganisha haya majeshi mawili, kwa sababu nakumbuka kipindi cha Mwalimu majeshi mawili haya JKT pamoja na magereza, ilianza JKT kuhusu mambo ya kilimo haya, na ndio maana Mwalimu akapanga kwamba ili jeshi litakuwa ni jeshi muhimu katika kujitolea, lijitegemee. Ndio maana unaona mpaka makambi mengine yapo yanaitwa Jeshi la Kujenga Taifa Jitegemee. Mimi mwenyewe nimepitia Jeshi la Kujenga Taifa, Operation Ufundi namba B558 ya kwangu.
Tupe uhondo, mlifanya nini wakati huo?
Tulilima sana, nilitolewa Mwanza nikapelekwa Makutupora. Makutupora kule tulianza zabibu. Sisi ndio watu wa kwanza kuchimba mitaro ya zabibu na kupandikiza ule mmea, mpaka leo zabibu zinauzwa mpaka South Africa, zinapelekwa Ulaya, yaani vitu vilikuwa ambavyo ni vitu endelevu na vitu ambavyo unaviwekea msukumo kwamba ni kitu cha umuhimu sana. Lakini sasa hivi vile vitu vyetu unaona wizara haishughuliki, haiangalii kwamba huko kuna JKT. Okay, tumwambie Mheshimiwa Rais huku tufanye kitu gani? Okay, magereza hapa. Unaona mheshimiwa, kwa kweli namsifia huyu rais, mimi namsifia, ndo na kila siku nasema hatutapata rais president mzuri mwenye imani, mwenye mapenzi, mwenye utu, yani kama kaletwa na Mungu. Yani rais huyu mpaka anakwenda magereza kuwaondoa wafungwa, kuwapunguza wafungwa waje kuzalisha.
Waje kuzalisha.
Na unaona kwa kumheshimu rais wetu, wafungwa wametoka kule, hakuna mfungwa ambaye anaweza akafanya ujeuri. Wote wamerecall kwamba sasa huduma ipo nzuri na huruma tunaipata kutoka kwa kiongozi wetu. Wamo humu tunao wengine nao jirani pale wametulia kukicha asubuhi kwenye vitunguu, kwenye mashamba, kwenye nini. Wengine tukutana Kariakoo wameleta nyanya kutoka Morogoro. Wafungwa, huyu alikuwa mfungwa amesamehewa na mheshimiwa. Sasa tutapata rais wa aina hii wapi? Rais huyu mimi nashangaa, labda Mungu ndo kamleta. Huyu hakuja peke yake, hakuja kwa uchaguzi. Hapana, huyu tulilia sana, tuliomba sana, na Mwalimu alisema Nchi hii tutapata kiongozi mwenye mapenzi na Tanzania, mwenye kuwapenda Watanzania, mwenye uchungu na watu wa Tanzania hii. Na kweli maelekezo ya Mwalimu kabla hajafa, Mungu tumepata mtu ambaye anakanyaga nyayo za Mwalimu. Anakanyaga nyayo za Mwalimu, kwa sababu mheshimiwa huyu hata Mwalimu mwenyewe aliagiza kwamba pale Butiama nyumbani kwake pabaki kama hivyo palivyo. Lakini mheshimiwa huyu Mzee Magufuli, mimi namuita Mzee Magufuli, mimi ni mzee kumshinda yeye, lakini namuita Mzee Magufuli kwa heshima yake kama president. President huyu ameenda amepasua barabara na mpaka siku wanazindua jiwe la kutengeneza barabara lami kutoka Makutano pale, amemuita Mama Maria akiwa pale. Watu wengine walikuwa wanalia kwa furaha, hawakutegemea Butiama pale barabara ipite mpaka Ikizu, inaelekea Arusha, barabara ya lami.
Changamoto zinazowakumba wazee wenye umri kama wako. Wazee wengi wamekuwa wakilalamika maisha ni magumu, wanakosa tiba, wanakosa mavazi, wanakosa chakula. Wewe nakuona unang'aa, umepiga suti kali.
Labda ni kweli
Hebu tuwazungumzie wazee. Wapi jamii inakosea kwenye kutunza wazee?
wazee, jamii haijakosea. Sisi wenyewe wazee tunajikosesha namna ya kuishi. Kwa sababu gani? Mtu unapokuwa kazini na umejiwekea umuhimu wa miaka mingapi kwamba utakaa ndani ya kazi. Sasa kama unajiwekea kaakiba kaakiba kaakiba, na wewe umeshajipanga kwamba there is a day kwamba mimi nitakuwa sina uwezo hata kushika panga.
Sawa.
Sasa uwe na kaakiba kakukuendeshea. Kama ni akiba, una ng'ombe wako labda 20, unakunywa maziwa, unafanyaje? Na unafanya mazoezi, unalima lima, unafanyaje? How is it comes wewe uzeeke vibaya? Huwezi kuzeeka vibaya, unazeeka vizuri tu. Wazee ambao mtangazaji wanazeeka vibaya ni wale ambao wanaacha kazi za serikali, anaingia kwenye mapombe, kwenye vijiwe, mara gongo, mara nini, pombe za kienyeji. Basi mtu anachoka. Lakini unapojiweka kwenye kazi kama rais wetu anavyosema, hapa kazi tu. Sasa na wewe fanya kazi, watu wanapoondoka kwenda shambani, wewe kama mzazi jifunze tabia Mheshimiwa Magufuli, na wewe nenda kazini. Kama anavyokwenda kazini mikoani, anazunguka, anafanyaje, anakula vumbi, anafanyaje, rais wetu anatetea haki za wananchi, eh? Alafu mheshimiwa mtangazaji, nilikuwa nimetengeneza mpaka katabu haka na kaonesha katabu haka na kaona yeye.
Waoneshe hivi Watanzania waangalie.
Katabu haka Watanzania waangalie, nilikuwa nimekatengeneza na yote ikakimfikia katabu.
Sawa.
Nina maana kwamba kuna Waarabu wanakuja kumsifia, nchi jirani zinamhitaji awe kiongozi wao, na sisi Watanzania tumpongeze kwa nguvu zote na tumfuate jinsi anavyohitaji na anavyoelekeza.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Kipindi kijacho tena tutakuwa tuna mambo mengine ya kuzungumza.
Ya kuzungumza.
Naam, kwa sababu kwa leo muda umetutupa mkono.
Nashukuru sana mtangazaji.
Mtazamaji, hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Nilikuwa na Mzee Dick Malambe. Huyu ni Mtanzania ambaye ni shuhuda wa maendeleo ambayo yanapatikana mpaka yanaonekana mpaka hivi sasa.
Mkulima.
Tangu enzi za Mwalimu Nyerere amekuwa huko mpaka hivi sasa, na ni mkulima na mjasiriamali. Amewaasa wazee kuhakikisha kwamba wanayawekea akiba maisha yao, kwa sababu siku ya kwanza ya kuzaliwa ndo siku ya kuanza mchakato wa kuzeeka. Basi ninakushukuru sana mzee, na nami niwashukuru pia ambao wamesababisha kipindi hiki. Kulikuwa na jopo kubwa nyuma yangu. Kwa niaba ya wote ambao wamehusika katika maandalizi ya kipindi hiki, mimi naitwa Tuma Dandi. Endelea kuwa nasi.